Na mwenyewe huwa anapenda kujiita semaji la Kafu, semaji hili la Kafu, na ni mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Shabani Kamwe akiwa analihutubia bunge la Jamhuri la Wananchi wa Young Africans hapo katika jiji la Mbeya, na of course moja kati ya timu ambayo ina mashabiki wengi na attention ambayo of course wamekuwa wakipata viongozi wa Young Africans pindi ambapo wanaizungumzia mbele ya watu timu yao, of course ni attention ya kiasi kikubwa sana, na kila kitu ambacho this time around kinafanyika kwa upande wa Young Africans ni kitu kizuri kutokana na ubora wa timu hiyo, kutokana na wonderful performance, kutokana pia na kile ambacho kila mmoja anafahamu ya kwamba Young Africans ni moja kati ya timu ambayo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ni moja kati ya timu ambazo of course imefanikiwa kwelikweli, na hii ni mara baada ya timu hiyo kufanya transformation kubwa, kufanya mabadiliko ambayo kwa namna moja ama nyingine ni mabadiliko ambayo yameisaidia klabu kuwa katika mazingira mazuri kama ambavyo tunafahamu na kila mmoja anatambua juu ya uhalisia wa kikosi cha Young Africans misimu kadhaa iliyopita ilikuwa ni klabu ya namna gani? Ilikuwa ni moja kati ya klabu ambazo hazikuwa vizuri katika aspect zote za kiuongozi, za kiuchezaji, lakini pia katika support ya lakini mara baada ya klabu hiyo kufanyiwa transformation, viongozi wa Young Africans na kwa kushirikiana na uongozi wa La Liga, klabu ilionekana kurudi katika of course ufalme wake kwa kunyakua makombe, lakini pia performance kubwa na kali ikionyeshwa katika pichi na wachezaji wazuri walikuwa wamesajiliwa wengi wakitokea mataifa tofauti tofauti, wachezaji ambao pia waliwahi kuwa na ma MVPs kutoka katika ligi zao. Na this time around tunazungumzia Young Africans, one of the threat team football club in Africa. Tunavyozungumzia Young Africans tunazungumzia moja kati ya timu tishio katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na hicho ndicho ambacho kilifanyika kwa takriban misimu 4 ya kuhasa wakisoma ramani ya soka la Afrika itakuwaje.